Ndugu wanahabari, habari za mchana. Kama nilivyokwisha tambulishwa, jina langu ni Brigedia Jenerali Saidi Hamisi Saidi. Mimi ni mkuu wa brigedi ya Nyuki ambayo iko Zanzibar, lakini kwenye hili mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kombe la mkuu wa majeshi ambalo linatarajiwa kufanyika mwaka huu, mwaka wa 2024, kwa kifupi CDF Cup 2024. Naomba nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwakaribisha katika mkutano wetu huu leo, na awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na kutuwezesha kukutana leo hii. Aidha, napenda nichukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuniamini na kuniteua kuwa mwenyekiti wa maandalizi ya mashindano ya kombe letu la CDF Cup mwaka huu wa 2024. Aidha, niwashukuru wanahabari kwa kuitikia wito wa kuhudhuria mkutano huu. Tumekutana hapa leo hii ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kutoa taarifa kwa jamii ya Watanzania kwamba kutakuwa na mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi ambalo kama nilivyotambulisha awali litakuwa linaitwa CDF Cup 2024 ambayo yanatarajia kufanyika kuanzia tarehe 20 Julai hadi tarehe 30 Julai mwaka huu. Mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi yani CDF Cup yaliasisiwa na aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange mstaafu, ambaye kwa muhula wa kwanza yalianza mwaka 2014. Aidha, mara ya mwisho wa kombe hili ilikuwa mwaka 2018 ikiwa ni muhula wa tano. Ndugu wanahabari, tunafahamu afande mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ni mwanamichezo na ni mpenda michezo. Alitoa maelekezo yafanyike kufanyika tena kwa mashindano haya ambayo kwa sasa yanatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ni swala la ufunguzi, lakini na michezo mingine itafanyika katika viwanja vingine jijini Dar es Salaam. Mashindano ya michezo ya kombe la mkuu wa majeshi yameanzishwa kwa lengo la kuwakutanisha wanajeshi wote nchini kutoka kila kamandi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao ni maafisa na askari pamoja na watumishi wa umma wanaofanya kazi jeshini ili kuendelea kuboresha afya zao, kujenga umoja, mshikamano katika utendaji wa majukumu ya kila siku na pia kuwaweka karibu ili waweze kufahamiana zaidi. Mashindano haya yatahusisha timu za michezo mbalimbali kutoka kamandi zetu zote za jeshi ambazo ni kamandi ya makao makuu ya jeshi, kamandi ya jeshi la nchi kavu, kamandi ya jeshi la anga, kamandi ya jeshi la wanamaji, kamandi ya jeshi la akiba na jeshi la kujenga taifa. Timu hizi zitashiriki katika michezo jumla idadi 9 ambayo ni mpira wa miguu, kwa wanaume na wanawake, mpira wa pete kwa wanaume no, kwa wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume na wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, riadha kwa wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume na wanawake, pamoja na kulenga shabaha kwa wanaume na wanawake. Ndugu wanahabari, mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi mwaka huu tutashirikiana na wadau wetu Smart Sport General Supply na kudhaminiwa na makampuni mbalimbali ambayo yameonyesha nia ya kushiriki.